Uchambuzi wetu unaonyesha migogoro ya ardhi hapa Tanzania imegawanyika kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni migogoro ambayo inasababishwa na taasisi za serikali kuingilia maeneo ya wananchi na kuchukua ardhi za wananchi. Mfano mzuri, na nyinyi jimbo lenu limepakana na hifadhi ya Ruaha, ni mamlaka kama TANAPA, TAWA na kadhalika, TFS, kuchukua maeneo ya wananchi kusema ni hifadhi. Migogoro hii ni mikubwa, zaidi ya vijiji 849 Tanzania nzima vina migogoro na taasisi za serikali, kwa sababu taasisi za serikali zinataka kuchukua ardhi zao. Na kwa kuwa wenye viti wa vijiji wa mwaka 2019 ni wale ambao walipitishwa bila kupingwa, waliwekwa, viongozi wale wote wanaungana na serikali badala ya kuungana na wananchi wao. Ardhi za vijiji zinachukuliwa kama hifadhi. Migogoro imekuwa mingi, mauaji yanatokea. Ukienda Marali kuna mgogoro, ukienda Ngorongoro kuna mgogoro, ukija Iringa hapa baadhi ya vijiji vya jimbo hili la Isimani kuna mgogoro, ukienda Kigoma kule Kasulu kuna mgogoro, katika pori la Kagera Nkanda, pori la Makere Kusini. Ukienda kule Kigoma Kusini kuna mgogoro, ukienda Katavi kuna mgogoro, ukienda kila kona, Kilwa, wapi, migogoro ya ardhi ambayo inasababishwa na mamlaka za serikali kuongeza mipaka ya hifadhi, kuchukua maeneo ya vijiji. Idadi ya watu Tanzania imeongezeka, wanahitaji maeneo zaidi kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi, lakini vijiji 800 na zaidi, 849 vipo kwenye mgogoro na mamlaka za serikali. Hiyo ni hatua ya kwanza, ni mgogoro wa aina ya kwanza utambuzi wetu ACT Wazalendo tuliofanya. Wa pili ni migogoro kati ya wawekezaji na wananchi, ambapo watu ambao wanataka kuwekeza wanafika kwenye maeneo ya vijiji, wanachukua ardhi za watu, wanawalipa fidia kiduchu au hawawalipi fidia kabisa, wanapora maeneo ya watu, watu wanafukarishwa. Tumekutana na maeneo hayo mengi, serikali za vijiji za watu ambao hamkuwachagua wanachukua ardhi za vijiji, wanawakabidhi wawekezaji bila fidia kwa wananchi. Migogoro hii pia ni mingi sana ya uwekezaji dhidi ya wananchi. Aina ya tatu ambayo tumeiona ni migogoro ya wananchi na wananchi, wakulima na wafugaji. Hii ndio imetamalaki kila mahala. Wakulima wanawalalamikia wafugaji kwamba wanaingiza ng'ombe zao kwenye maeneo yao, wanakula mali zao, na wafugaji nao wanalalamika kwamba wanafukuzwa kwenye maeneo yao kwamba ni hifadhi, kwa hiyo hawana malisho. Kwa matokeo yake wananchi kwa wananchi wanagombanishwa, maana wakulima na wafugaji wote ni wananchi, wanagombanishwa, migogoro mikubwa mpaka mauaji yanatokea. Na tumekuwa tukiieleza serikali siku zote, tusipokuwa makini, nchi yetu haitakuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya dini wala makabila, kwa sababu Watanzania wameshaungana mno. Lakini ardhi, migogoro ya ardhi inaweza kuleta vurugu katika nchi hii, na tumekuwa tukitoa mapendekezo ya nini kifanyike. Maeneo ya wananchi na hifadhi, tumemshauri Rais aunde tume kama ile tume ya Profesa Shivji ya mwaka 1991 kupitia mipaka yote ya vijiji na hifadhi zote, iwe ni TANAPA, iwe ni TFS, iwe ni nini, wapitie ili tuweze kuona. Wakati hifadhi hizi zinaundwa, idadi ya watu Tanzania ilikuwa ndogo sana. Mwaka 1961 tunapata uhuru, Watanzania walikuwa milioni 8 tu. Leo Watanzania ni milioni 62, karibia mara 8 ya tuliokuwepo wakati tunapata uhuru. Iweje leo bado hifadhi zichukue ardhi zaidi za watu wakati watu wanahitaji ardhi zaidi? Kwa inatakiwa ipatikane timu ambayo itazunguka, itaangalia hiyo migogoro, itengeneze upya mipaka, kuondoa mipaka kati ya wananchi na hizo hifadhi ambazo zinachukua maeneo ya wananchi. Yale maeneo ya uwekezaji, msimamo na wa kisera wa chama chetu uko wazi, na ndio chama pekee kina sera ya namna hiyo, kwamba kama mwekezaji amependa eneo hapa Migori, anataka kuwekeza, wananchi wa hilo eneo wasiondolewe, bali wafanywe kuwa sehemu ya huo uwekezaji. Ardhi yao iwe ndio mtaji kwenye huo mradi, wawe na hisa, washiriki. Kama ni mradi wa kilimo, na wenyewe wafundishwe hicho kilimo, wawe ni sehemu ya mradi. Hivyo ndivyo mataifa duniani yanawezesha watu wao. Mataifa duniani hivi sasa hayawaondoi watu wao kwenye ardhi ili kupisha mwekezaji. Mataifa duniani hivi sasa yanamfanya mwekezaji afanye kazi na wananchi, na mchango wa wananchi kwenye mradi unakuwa ni ile ardhi yao. Kiingereza wanaita land for equity. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekaa madarakani miaka 60, imechoka, haina mawazo mapya, haitazami dunia inakwendaje. Kila siku utasikia pisheni wawekezaji, pisheni wawekezaji, pisheni wawekezaji. Hawa wawekezaji huko kwenye nchi zao ni wananchi wa hizo nchi zao. Kwa nini uje kudisplace, kuondoa wananchi wa nchi yako, badala ya kumfanya huyu analeta mtaji, sisi tunatoa ardhi, tupe asilimia kadhaa, 20%, 30%, 40% ya huu mradi, na kama ni kilimo na sisi tushiriki, kama ni nini na sisi tushiriki. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuondoa umaskini katika nchi hii. Chama cha Mapinduzi mawazo hayo hakina. Chama cha ACT Wazalendo kimekuja na mawazo hayo. Kwa hiyo watu wa Migori, chama ambacho kinaweza kusimama na kumlinda mwananchi kwa haki, kwa haki lillahi, kuweza kuhakikisha mwananchi anaondokana na ufukara ni ACT Wazalendo, kutokana na sera zake, sera kama hiyo ya kwamba mwananchi haondoshwi, bali mwananchi na mwekezaji wafanye pamoja, wawe na hisa, mambo yaweze kwenda. Hiyo ndio tofauti yetu kubwa na vyama vingine. Hili la migogoro ya wakulima na wafugaji, tuna mifumo yetu ya kiserikali ambayo inaweza kutumika. Vikao kama DCC, kamati ya mashauriano ya wilaya, vikao kama RCC, kamati ya mashauriano ya mkoa, vikitumika vizuri, hapatakuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji, kwa sababu sera yetu ya ardhi na sheria yetu ya ardhi inaeleza wazi kuhusiana na mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kila kijiji kinapaswa kuwa na eneo la kilimo, eneo la ufugaji, eneo la taasisi za umma na kadhalika. Mipango hii ikifuatwa, hapatakuwa na migogoro. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imechochea migogoro ya ardhi ndani ya wananchi, na serikali hiyo haiwezi kuondoa hiyo migogoro ya ardhi. Akili iliyotengeneza migogoro haiwezi kuitatua hiyo migogoro. Tunapaswa kuiondoa CCM, muingize chama cha ACT Wazalendo madarakani kiweze kutatua hiyo migogoro. Na kwa kuanzia, tuanzie kwenye vijiji, na kwa nyinyi watu wa Migori tuanzie kwenye kijiji chenu hiki. Na ninajua nyinyi haitakuwa mara yenu ya kwanza kufanya uamuzi wa kuchagua upinzani, kwa sababu hapa kama nakumbuka vizuri, mmewahi kuwa na diwani wa upinzani. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo hamtakuwa mnafanya ajabu. Anzeni na uchaguzi wa vijiji, pateni mtu mzuri mwenye uwezo, Mwenye mapenzi ya watu wa Migori, hakikisheni ameingia, au kama hayumo sasa hivi ameingia, kama yumo akiwa ACT Wazalendo, tafuteni wajumbe wa kutosha wa serikali, tafuteni wenye viti wa vitongoji. Nimeambiwa hapa kuna vitongoji 6, tunahitaji mtu mmoja kila kitongoji kugombea wenyekiti wa vitongoji. Hapa mtahitaji serikali ya kijiji, mtachagua wajumbe 19. Tafutaneni watu wazuri, wanawake kwa wanaume, tusimamishe shilingi hapa, tushinde Migori, tushinde Migori, tuongoze hiki kijiji, tuonyeshe mabadiliko na changamoto nyingi ambazo mmezungumza tunaweza tukazitatua. Amezungumza mwenyekiti wa vijana hapa kuhusiana na mamba na viboko kula wavuvi huko ndani vimezidi, ni vingi. Serikali ya kijiji inayo mamlaka ya kuandika kwa serikali kuu kwamba mamba na viboko wale wavunwe kwa mujibu wa sheria ili kuwapunguza, muweze kuendelea na shughuli zenu za uvuvi bila ajali ambazo zinapatikana katika bwawa. Haya ni mamlaka ya serikali ya kijiji. Mkipata serikali ya kijiji nzuri, serikali ya kijiji inayowajali, serikali ya kijiji inayoongozwa na ACT Wazalendo, tutawavuna hao mamba, tutawavuna hivyo viboko, mtapunguza ajali bwawani, mtaendelea kufanya shughuli zenu bila shida yoyote. Kinachohitajika ni uongozi, na uongozi huo ni kutoka ACT Wazalendo peke yake.